Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wacha niongee kwa hii post ambao imewekwa, sijui imetoka kwa FB. Adek Tatu, mi nakujua, nimeshaingia live yako kwa TikTok, tumeongea na nimejua vile unasemanga vitu. According to me, vile nimekujua, najua huwezi sema kitu kama hii, hata kama unachukia mtu huwezi sema kitu kama hii. According na mimi vile nakujua. Umekuja kujitetea, umesema akaunti yako imehackiwa, watu wamepost vitu kama hiyo. Naweza kuwa ukweli au naweza kuwa uongo. Ala wala. Mwenyezi Mungu ndio anajua zaidi. Lakini vile mimi nakujua kidogo ambao kwa TikTok au vile nakufahamu kidogo kwa TikTok, sidhani kama unaweza post kitu kama hii hata kama unachukia mtu. Hakuna binadamu ambao kuna akili timamu, akili iko sawa, ambao anaweza post kitu kama hii, anaweza kuongea kwa jamii ingine kitu kama hii. Wala ndaona imeshatokea, watu wameshaongea juu ya hii kitu, mpaka Wakikuyu wameongea bila wanataka, wengine wameongea positive, wengine wameongea negative, wengine wametoa hasira zao, wengine hawajatoa hasira zao kulingana vile na hii kitu imekuwa. Kuna wengine wameona hii post, kuna wengine pia hawajaona hii post. All and all, kama ukweli ulifanya kitu kama hii Adek Tatu, hapo umeruka mpaka, hapo umeongea vibaya, umeongea vibaya kama binadamu, umeongea vibaya kama mtu, umeongea vibaya. Oh, kweli ulisema hivi, ulisema vibaya, haifai kwa binadamu. Huwezi ombea mtu yote kifo, hujui kitu unaombea mwingine na wewe pia unaombewa. Accident huwezi ombea mtu. Accident ni kitu ambao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amepanga. Hujui wewe accident yako inaweza kuwa aje. Huwezi ombea mtu kifo. Unaweza ombea mtu mabaya ingine lakini si kifo. Si kifo. Hapa umeruka mpaka. Hapa umeruka mpaka. Hata kama unachukia watu. Kwani wewe unachukia hata kuliko shetani? Kwani wewe unachukia hao watu aje? Mpaka wale watoto ambao ni innocent hawana kosa wamepata accident, unawaambia hata wapoteze watoto wengine wengi kuliko hiyo. What is that? Mtu ambayo ako na masista yake anaongea hivyo. Mtu ambao ni mtu kama wewe anaongea hivyo. Hebu imagine wewe watoto wako ndio mtu unaongelesha bila umeongelesha watu hapo. Kama ni ukweli hii post umeandika, bro, hapo umeruka mpaka. Hapo umekanyaga red line. Anyisi nono. Ka in iwacho kama, iwacho marach. Ka in iwacho gini, iwacho marach. Mok ber gi dhano. Hii hafai na binadamu kabisa. Hata kama ni bangi unatumia, hawezi fanya kitu kama hii. Hata kama ni miraa unatumia, huwezi fanya kitu kama hii. Hata kama ni busaa unatumia, hata kama ni chang'aa unatumia, huwezi sema kitu kama hii. Hata kama ni soda unatumia, huwezi sema kitu kama hii. Hata kama ni maji au ni maziwa unatumia au ni juice unatumia, huwezi sema kitu kama hii. Haiwezekani. Hii imeruka mpaka. Hii si tabia ya binadamu. Hii ni tabia ya wanyama. Haifai. Kama ukweli ulisema hii kitu, haifai. Haifai kabisa. Nimelaani hii kitu, haifai.